Unapokuwa umekata tamaa, unakuwa umejiondoa kwenye nafasi ya Mungu kujitukuza kwenye maisha yako. Unapokuwa umepoteza matumaini ndani yako, unakuwa umejiweka kwenye mazingira ambayo Mungu hawezi tena kujitukuza kwenye maisha yako. Ndio maana matumaini ni muhimu kila wakati. Hata ukiamka ukiangalia, unaona kama vitu haviendi, lakini ni muhimu sana kubakia na matumaini. Unapokuwa na matumaini, yale matumaini ndani yako yanaitunza imani, ambapo Mungu anatumia imani kujitukuza katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema katika maandiko, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ni muhimu sana kutunza imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa tuna imani, ukiwa tuna imani, that you have faith, imani inatosha kumdhihirisha Mungu kwenye maisha yako ukiwa na imani. Na ni bahati nzuri kwamba haihitajiki imani kubwa sana. Hatutakiwi tuwe na imani kubwa. Yesu anasema hata kiwango cha ile punje ya haradali, imani kwa kipimo cha punje ya haradali inatosha kumdhihirisha Mungu kwenye maisha ya mtu. Shika sana kile ulicho nacho, kile ambacho Mungu amekupa, pale Mungu amekuweka, ni eneo lako ambalo Mungu anataka alitumie kujitukuza kwenye maisha yako. Usifanye haraka kuondoka, usifanye haraka kuondoka, usifanye haraka kukata tamaa, usifanye haraka kupoteza matumaini. Pale ulipo ni eneo ambalo Mungu amekuweka, usubirie anapoenda kujitukuza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Rejea tena katika ile sura ya 13 ya kitabu cha Mathayo, ule mstari wa 13 anasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na kitu. Hawakuwa na kitu. Hata kile walikuwa na uwezo wa kukipata wakapoteza. Sasa walitakiwa wawe na nini kwanza, ili yale maneno ambayo Yesu alikuwa anasema nao yawafae? Walitakiwa wawe kwanza na uwezo wa kuelewa siri za mbinguni. Ndiyo kitu ambacho walitakiwa wawe nacho kwanza. Wale mkutano walitakiwa wawe kwanza na uwezo wa kuzielewa siri za mbinguni, ili kwamba Yesu anaposema nao waweze kuelewa. Na hii ndiyo concept ambayo pia inatumika hata katika maisha ya kawaida. Hivi unajua mtu ambaye hana mtaji hawezi kuanza biashara. Mtu ambaye hana mtaji hawezi kuanza biashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini angalia kitu kinachotokea mtu anapokuwa na mtaji halafu akafanya biashara. Kile kiasi alichokuwa nacho kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaongezeka. Inawezekana alikuwa na 100,000, akaanza na 100,000. Utashangaa baada ya mwezi mmoja na 200,000. Ndio kwamba lile neno aliye na kitu ataongezewa. Ndio hivi katika hali ya kawaida, katika maisha ya kawaida ndivyo linavyotimia neno. Ndio maana ukiangalia wale ambao wapo kwenye nafasi fulani za kiuchumi, utakuta fedha zao zinazidi kuongezeka tu, zinazidi kuongezeka tu. Kuna mtu mmoja akawa anasema kwamba ukimsubiri Bakhresa afilisike utakesha, kwa sababu tayari ana kitu kinazidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Concept kwamba mwenye kitu ataongezewa zaidi.
Ndivyo inavyotumika katika maisha ya kawaida, lakini hii inatumika pia katika habari ya ufalme wa mbinguni, kwamba kile ulichonacho lazima ukishike. Kile kitu cha kiroho ulichonacho kishike, ili Bwana ajitukuze kwenye maisha yako. Kile kitu cha kimwili ulichonacho kishike, ili Bwana ajitukuze katika hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni biashara unayo, shika sana hiyo biashara, ili Bwana ajitukuze kupitia hiyo. Haleluya! Una kazi, shika sana kazi ile, ili Bwana ajitukuze kwenye maisha yako kupitia hiyo kazi. Anapitia hapo kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa fursa ya kusoma, unaitumia ili Bwana ajitukuze. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ile nafasi ulionayo, ile kazi ulionayo, shika sana ili Bwana ajitukuze kupitia hapo. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5. Ilikuwa ni wakati ule Mungu anataka kujitukuza katika maisha ya Musa na ajitukuze katika nchi ya Misri. Nataka unisikilize vizuri katika eneo hili. Mungu anataka kujitukuza katika maisha ya Musa, lakini anataka kujitukuza katika maisha ya watu wanaokaa kule Misri, wakiwamo Wayahudi lakini pia na Wamisri wenyewe. Majira yalikuwa yamefika ambayo Mungu anataka ajitukuze, anataka awatoe watu wale katika ile nchi ya utumwa. Sasa anachagua kumtumia Musa, anachagua mtumie Musa kwenda kuwaongoza wana wa Israeli kutoka kule Misri kurejea katika nchi yao ya Kanaani. Lakini Musa alikuwa ni mtu wa kawaida, pengine kama vile ulivyo wewe na mimi, ndivyo Musa na yeye alikuwa. Tena alikuwa anafanya kazi ya kuchunga wanyama, yuko porini anachunga. Lakini wakati wa Mungu kujitukuza umefika, umefika. Sasa katika kule kuchunga ambako Musa alikuwa anachunga, pamoja na wale wanyama wengi aliokuwa anachunga, kitu ambacho kilikuwa ni cha kwake alichokuwa nacho ilikuwa ni fimbo. Sema fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanyama walikuwa sio wa kwake, lakini fimbo ilikuwa ya kwake. Sasa Mungu anatumia kile alichonacho mtu ili apate kujitukuza. Anazungumza na Musa, anamwambia sasa, mimi Bwana nimekuja, kuanzia ile sura ya 3 anasema nimeyaona mateso ya wana wa Israeli wanateseka kule. Kuna siku nilikuwa nawaambia, nawapa picha namna ambavyo walikuwa wanateswa. Mateso yao yalikuwa ni mabaya sana, mateso kweli kweli. Sasa Mungu anasema nimeyaona yale mateso, nimekuja ili nipate kuwaokoa. Musa aliambiwa, lakini Musa akawa na wasiwasi, akasema ndiyo nitaenda, lakini je, watanisadiki? Wataniamini nitakapowaambia kwamba wewe umenitokea na kuniambia? Je, wale watu watanielewa? Lakini je, habari ya Farao ataelewa? Aja wewe, mimi nitakuwa pamoja na wewe, nenda, nitakuwa pamoja na wewe. Musa akawa na wasiwasi. Sasa tabia ya Mungu na kanuni zake ni zile zile, hazibadiliki. Anatumia kile ulicho nacho ili apate kujitukuza. Kile cha kwako ulicho nacho, kile cha kwako ulicho nacho ndicho Mungu anachokitumia. Sasa alipomwangalia Musa Akaona Musa anamiliki fimbo tu, hana uzoefu na Mungu, hana uzoefu kabisa na Mungu. Na utakuta hata maisha ya Musa yalikuwa sio maisha ya kumpendeza Mungu. Na ndio maana utaona Mungu alipoanza kusema naye, neno la kwanza kumwambia, vua viatu vyako, maana mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu. Maana yake utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata hakuwa na uhusiano mzuri na Mungu, alikuwa hana uzoefu wa kutembea na Mungu, alikuwa hana kitu chochote ambacho Mungu angekitumia kujitukuza katika maisha yake isipokuwa fimbo ambayo Musa alikuwa nayo kule polini akichunga. Sasa ndiye anamwambia, sasa Musa, ni nini ulichonacho mkononi? Musa anasema kwa uaminifu, ni fimbo. Anamwambia itupe chini hiyo fimbo. Na alipoitupa chini ile fimbo ikageuka ikawa nyoka. Nyoka akaanza kutembea namna hii. Akamwambia nyosha mkono wako ishike tena hiyo fimbo. Shika mkia wa huyo nyoka. Aliposhika ule mkia wa nyoka, ile nyoka yule akabadilika akawa fimbo tena. Fimbo ile ile. Ile fimbo ndiyo iliyofanya maajabu makubwa. Ile fimbo ndiyo ambayo ilimthibitisha Musa kwamba kweli ametumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fimbo ndiyo ambayo ilitumika hata wakati ule ambao wana wa Israeli walihitaji kunywa maji kwenye ule mwamba, ndiyo fimbo ambayo ilitumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fimbo ilikuwa ni ufunguo wa kuwasaidia wana wa Israeli watoke Misri kuelekea Kanani. Fimbo ile ndiyo ilitumika. Kwa hiyo Mungu hatumii kitu kutoka nje ya wewe. Anapotaka Mungu akusaidie, anapotaka Mungu ajitukuze kwenye maisha yako, hatatumia kitu kinachotoka nje ya wewe, atatumia kile kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nataka ajitukuze katika mambo yanahitaji imani, hatatumia imani ya kwangu, atatumia imani ya kwako ili akupandishe viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima uamini. Ndio maana lazima uamini. Ndio maana lazima uamini. Hata wakati ule Yesu alipokuwa anaponya watu, utakuta alikuwa anawaponya kwa kadri ya imani zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa anamwambia mtu mwingine kwa imani, kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ule Yesu alipokuwa amesimama katika sinagogi akifundisha, kuna watu walileta mgonjwa, yupo kwenye machela, hawezi kabisa. Walipofika pale mlangoni, watu walikuwa wamejaa kiasi ambacho hawezi kuingia mle ndani, lakini kwa sababu ya imani waliokuwa nayo wakatoboa dari. Walipotoboa ile dari, wakamtelemsha yule mgonjwa mbele ya Yesu. Yesu alipoitazama ile imani ya wale watu, sikiliza, imani ya wale watu ndio ilimponya yule mgonjwa. Akamwambia, we mgonjwa, beba godoro lako uende. Kwa imani, imani. Kwa hiyo Mungu anatumia kile ulicho nacho. Mungu anatumia kile ulicho nacho. Mungu anatumia kile ulicho nacho, cha kwako ulicho nacho. Nataka ninapozungumza maneno haya, nataka utiwe moyo, upate nguvu, uone kwamba bado sijafika mwisho. I have chance to continue. Ninayo nafasi ya kuendelea kwa sababu ninacho kitu Mungu amenipa. Unacho kitu Mungu amekupa. You are not empty. Wewe sio mtupu. Wewe sio mtupu. Kuna kitu unacho. Kuna ujuzi unao. Kuna kitu unacho. Hicho ulicho nacho ndicho Mungu atakachokitumia. Ndicho kitu ambacho Mungu atakitumia kukupeleka hatua nyingine.
Ndio kanuni ambayo Mungu anaitumia. Alipomtazama Musa ndivyo ambavyo anakutazama na wewe. Sasa kinachotofautiana kati yako wewe na Musa ni kwa sababu Musa hakuomba Mungu amtumie, lakini Mungu alichagua kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe inawezekana unaomba Mungu akutumie, lakini inawezekana unaomba Mungu akufungulie mlango. Mungu atafungua mlango kwa sababu tayari una mahali pa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unacho kitu ambacho kinatosha Mungu kukitumia kukupeleka kwenye viwango vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alikuwa na fimbo tu. Musa alikuwa na fimbo tu. Mungu aliitumia kutenda ishara nyingi. Fimbo tu. Musa alikuwa na fimbo tu. Lakini tazama, ile fimbo iliwatoa watu zaidi ya milioni 3. Zaidi ya milioni, ilitoa kibali cha watu wengi kutoka utumwani. Fimbo. Fimbo ilileta maji. Umati mkubwa namna hii wakanywa. Fimbo. Fimbo. Lakini kitu ambacho utakigundua ambacho kiliambatana na Mungu kudhihirika kupitia ile fimbo ilikuwa ni Musa kuendelea kuamini siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa kuendelea kuwa na imani. Musa kuendelea kuwa na imani. Na hata walipofika kwenye ile bahari ya Shamu, hata walipofika kwenye ile bahari ya Shamu, walipohitaji kuvuka ile bahari, Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Amini tu utaona utukufu wa Mungu. Ndio baadaye akamwambia, nyosha fimbo yako, shika fimbo yako, nyosha mkono wako juu ya bahari. Aliponyosha namna hii, bahari ikagawanyika. Fimbo, kitu kilichohitajika kuambatana na fimbo ile ilikuwa ni imani. Tayari una kitu unachotakiwa kukiambatanisha na kile na hicho ulicho nacho ni imani. Mwamini Mungu siku zote, mwamini Mungu kila wakati, mwamini Mungu katika mazingira magumu, mwamini Mungu katika mazingira mepesi, mwamini Mungu katika mazingira mazuri, mwamini Mungu katika mazingira mabaya, mwamini Mungu katika mazingira ya kuvunja moyo, mwamini Mungu katika mazingira ya kufurahisha, mwamini Mungu katika kila hatua, kila hatua unayopiga, mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu hata katika mazingira ya kutisha. Unaona kabisa hakuna nuru, ni giza. Mwamini Mungu katika giza hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwamini Mungu katika hilo giza, mwamini Mungu katikati ya giza hilo. Utauona mkono wa Bwana, utaona nuru itatokea katika jina la Yesu, maana tayari una kitu Mungu anataka kitumie kujitukuza. Haleluya, haleluya, haleluya. Usikubali kudharau kile ulicho nacho. Musa angeweza kusema hii fimbo nilichonga mwenyewe. Angeweza kusema hii fimbo nimeichonga mwenyewe, hii fimbo nimetembea nayo kwa muda mrefu, haijawahi kunisaidia chochote zaidi ya kuwakusanya tu wanyama hawa. Angeweza kuwa na sababu nyingi za kuidharau ile fimbo, lakini kitu alichofanya ni kuendelea kushikilia ile fimbo na kumwamini Mungu aliyesema na yeye katika akiwa kule polini. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kumwamini Mungu, usikatishwe tamaa na mazingira, usikatishwe tamaa na hali unazoziona. Endelea kumwamini Mungu, endelea kuamini Mungu atajitukuza katika maisha yako.
Sema amen katika jina la Yesu. Atajitukuza katika maisha yako. It cannot be your end. Haiwezi kuwa mwisho wako. Hauwezi kuwa huu ni mwisho wako. Hauwezi kuwa ni mwisho wako. Bado safari yako inaendelea, na Mungu atatumia kile ulicho nacho kujitukuza kwenye maisha yako. Ukiangalia kile ambacho Mungu alifanya kwa lile kanisa la Philadelphia, utagundua wale watu walikuwa na taji, walikuwa na kitu ambacho kwa hicho walitakiwa waende kukitunza ili wavalishwe taji. Lakini ukiangalia wanafunzi wa Yesu, tulisoma katika Mathayo, utakuta wale wanafunzi wa Yesu ambao wao walikuwa na kitu, walikuwa tayari, walikuwa na wanaendelea kuzidishiwa vitu, na kitu walichokuwa nacho wanafunzi wa Yesu, walikuwa wamepewa uwezo wa kujua siri. Ule uwezo wa kuzijua siri ndio ukawa unawafanya waendelee kukua na kukua, lakini pia ule uwezo uwatofautishe na watu wengine. Just uwezo, uwezo tu wa kujua siri. Hawakuwa na kitu kingine zaidi, lakini ni kwamba walikuwa na uwezo wa kujua siri, kuelewa, uwezo wa kuelewa kwa lugha rahisi, uwezo wa kuelewa, just ile ndio ikawa inawatofautisha na makutano wengine. Yesu akizungumza tu, wao tayari wamedaka. Uwezo, just uwezo. Lakini ukimwangalia Musa ukimtazama, yeye alikuwa na fimbo. Yeye alikuwa na fimbo. Alikuwa na fimbo. Ile fimbo ikafanya maajabu. Sasa wewe una nini? Wewe una nini? Kile ulicho nacho ndicho Mungu anataka akitumie. Wewe una nini? Wewe una nini? Kitumie kile ulicho nacho ili Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Kitumie kile ulicho nacho ili Mungu akukuze na kukukuza zaidi.